Kuonyesha dhamira ya serikali ya awamu ya sita ya kuweza kushirikiana na wadau wote duniani na kuwaalika wawekezaji, lakini pia kutumia fursa ya kuaminika kwetu kama serikali ya Tanzania kuweza kuwaomba taasisi, umoja na zile association za sekta binafsi na wawekezaji duniani waweze pia kutusemea huko. Kwa ukiacha wao kuja kuwekeza, lakini wao wenyewe watatafuta network yao huko ya kuhakikisha kwamba wanakuja wanashawishiana kuja kuwekeza Tanzania. Kuna fursa nyingi za kibiashara ambazo pia hawa kupitia umoja wao wanataka kuzitumia. Lakini pia kuna maeneo ya kuhamasisha utalii ambako hao wenyewe ukiachilia mbali kuja kuwekeza, lakini wanataka pia kutumia nafasi hiyo kufanya utalii wa kila mwaka. Na wameanza na wameonyesha kwamba wanalo kundi kubwa la wenzao matajiri ambao wako kwenye sekta wangetamani kuja na ndege yao kuja kufanya utalii wa uwindaji, na hiyo ni eneo la kwanza kabisa ambalo wameliainisha. Kwa hiyo wenzetu wa TTB tunashirikiana nao sana kwenye kuhakikisha kwamba tunawatengenezea urahisi wao wenzetu kuja kutalii. Lakini pia eneo la uwekezaji ni eneo ambalo ni muhimu sana. Kutaka sasa walete fedha, walete utaalamu, walete teknolojia ambayo huyu rais wao mwenyewe, yeye mwenyewe anataka atajenga hoteli. Yeye mwenyewe ana hoteli nyingi duniani, lakini pia ana wenzake wengi ambao wana hoteli nyingi Ulaya, Marekani. Wamemtuma yeye aje kuangalia mazingira na aliahidi kwamba akirudi atawapa taarifa, alafu atatengeneza timu ya wao wa kujenga mahoteli peke yake waje, wao peke yao watakaojenga hoteli mbalimbali, ambao tumekubaliana kwamba kuna hoteli za kujenga Dodoma, kuna eneo la Bagamoyo pale, kuna eneo la Dar es Salaam kwenye vivutio vyetu vya utalii. Kwa hiyo kuna maeneo ya namna hiyo. Lakini pia wameomba wajenge chuo, na hii itakuwa ni chuo cha kisasa, sio cha kama hivi ambavyo tumevizoea, ambako wanataka kuweka ni kama e-education, ambacho kitakuwa kina mtandao mpana wa walimu kutoka maeneo mbalimbali duniani, lakini pia itakuwa na wanafunzi wa aina mbalimbali duniani, sio wa Tanzania peke yake.
مجموعة من المستثمرين على رأسهم المهندس حاتم اللي هو اضطر يمشي عشان هو كان مقرر انه يقعد اسبوع فقط، لانه عنده في اكسبو دبي معرض هام جدا واتفاقية كان لابد ان يوقعها مع الحكومة الماليزية.
Anasema katika jumuiya ya Faso na ujumbe ambao umekuja Tanzania, kuna Engineer Hatim ambaye yeye amerudi, na kurudi kwake ni kwamba pia kuna matukio mengine makubwa yatafanyika Dubai, pamoja na baadhi ya makubaliano kama haya watasaini na nchi ya Indonesia. Kwa hiyo amelazimika yeye arudi kwa ajili ya kuwahi matukio hayo.
هو مستثمر في كل مجالات الزراعة وبيستثمر في كل المحاصيل، ولكن هو التخصص في الزراعة العضوية ال organic
Anasema yeye huwa anawekeza katika karibu mazao aina mbalimbali ya kilimo, lakini amejikita zaidi katika kilimo cha organic
والطحالب البحرية وزراعة الطحالب البحرية.
pamoja na kilimo cha mimea ile ya mwani ya baharini.